Escapist Please, let me give you 5 minutes.
Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wake Bi Joan Lutukai, ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Kabuyefwe na Itiri, inasikiza ombi hilo lililowasilishwa na mwanaharakati Moses Wanjala Lukoye akiwa na madai kadha wa kadha dhidi ya bodi hiyo inayoongozwa na Gideon Sirai, akiitaka ibanduliwe na kutoa nafasi kwa bodi mpya kubuniwa.
Wasilisha petition ya kutaka Bungoma County Public Service Board yote iende nyumbani. Sasa nimekuja hapa kumwakilisha na hii maombi yetu yamesikizwa na bado tunaendelea. Lakini sisi letu ni kwamba
Lukoye anayesimamiwa na wakili Profesa Nixon Sifuna anadai kuwa wanachama wa bodi hiyo wamewaajiri baadhi ya wafanyikazi kwenye kaunti kinyume cha sheria, huku wengine wakidaiwa kupokea rushwa kabla ya kuwahudumia wakazi wa kaunti hii.
wameweza kuajiri watu bila kufuata kanuni za ambao wanafuata, kwa upendeleo, nepotism, kwa kujuana. Na pia tumetoa madai ya hongo ambayo yapo. Na nafikiri katika ile petition ametaja majina. Kuna watu ambao wamekuwa wameajiliwa bila hata kutoa certificate.
Nao wanakamati wa bodi hiyo wakiongozwa na wakili wao Kalista Shifoha walipuuzilia mbali baadhi ya madai yaliyowasilishwa na mwanaharakati huyo, wakisema kwamba malalamishi hayo hayana ushahidi wowote wa kutosha kuthibitisha madai hayo.
Kwa sasa hivi sisi hatufahamu kama kuna wale wawili waliotajwa hata wako na magari. Kwa hivyo ilikuwa ni juhudi yake kudhihirisha hayo, na ikiwa hakudhihirisha, hatukuwa na ushahidi wowote. Hakuna nambari ile, hatukupatiwa ni magari aina gani, hatukupatiwa ni magari rangi gani. Basi nafikiria hayo ilikuwa ni tetesi tu, na pia hamna yeyote yule aliyewasilisha malalamishi katika Public Service Commission, maana yeyote ambaye hajaridhishwa na uamuzi wa board lazima aweke appeal katika kata rufaa katika Public Service Commission.
Kulalamikia bodi ya Bungoma.
Kamati hiyo inayowahusisha wawakilishi wengine wa wadi wakiwemo Majimbo Hukumu, Stephen Wamalwa, Luke Opora, Jack Wambulwa miongoni mwa wengine, inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwenye bunge la kaunti kuamua hatima ya bodi hiyo kutokana na ushahidi uliowasilishwa mbele yake kwenye ombi hilo. Nikiripotia West TV kutoka mjini Bungoma, naitwa Leonard Wamalwa.